Ikiwa na mwendo wa kawaida tu, ilihama tu njia ikaenda ikapiga mti pa! Ilivyopiga mti, mdogo wake alikufa pale pale, Aliyekuwa anaendesha.
Aliyekuwa anaendesha. Okay.
Sasa ndio hiyo ambayo alisema nimechoka damu damu damu. Maana kwamba kuna wakati tulitakiwa tutoe vitu fulani, tutoe damu, tutoe na nini, tutoe hiki, tutoe hiki. Kwa hiyo ina maana tulikuwa waaminifu. Kwa hiyo nilikuwa najibu moja ya maswali ambayo uliniuliza lile la kulala chooni.
Sawa.
Tumelala chooni na sio chooni tu. Wakati mwingine tumetembea peku. Kwa mfano mimi nimesema nyumbani kwetu ni Usoke. Usoke yuko Urambo, mkoa wa Tabora. Ukifika Usoke hata leo ukauliza, mimi walinipa jina la utani Hamisi Usoke. Lakini nilikuwa mimi naitwa Hamisi Juma Hamisi Mdaki. Lakini kwa nini nilipewa jina la Hamisi Usoke? Ni kwa sababu nilimiliki pesa na nikawa kwa vijana wa Kiswahili, yani wa Kiafrika, kwa pale tarafa yote ya Usoke, na naweza nikasema ni kwa Urambo tu nzima, wilaya nzima ya Urambo, ndio kijana ambaye kwa wakati ule nilitikisa.
Okay.
Lakini nilikuwa na timu za mpira, nilikuwa na fadhili, nilianzisha ligi pale kijijini. Lakini huwezi amini, wakati mwingine nilikuwa nanishangaa, nilikuwa natembea bila viatu.
Yeah.
Napewa tu maelekezo kwamba labda hii wiki unaenda nyumbani kwenu, ukiwa kule nyumbani kwenu ndani ya wiki moja au wiki mbili utakazokuwa kule huruhusiwi labda kwa mfano kuvaa viatu. Kwa hiyo nilikuwa natembea peku na gari, natembelea gari ya bei mbaya.
Okay.
Nakuja kwa ndege, nashuka Tabora, napanda gari na kwenda kijijini, lakini nafanya mambo ya kushangaza. Na wakati mwingine nilikuwa naweza nikaambiwa labda wiki hii tembea umevaa kaptula, pensi.
Naam.
Pensi yenyewe labda sio hii ya kwenda kununua dukani special. Labda unaambiwa nenda kanunue suruali, unaenda unakata suruali, unachukua tu ile suruali, unanunua suruali mpya, kama ni suruali ya dukani mpya, jinzi nini unanunua, unakata labda na wembe na kisu, unavaa unatembea. Hasa watu wakoga na shangaa. Nilikuwa na rafiki yangu mmoja mkuu wa wilaya, alikuwa anaitwa Meja Bahati Matala. Alikuwa mkuu wa wilaya ya Urambo. Alikuwa rafiki yangu sana. Sasa mpaka siku moja akaniuliza, ambia wewe Hamisi, unajua mimi nashindwa kukuelewa. Mbona yani uvaaji wako, maisha yako namna, mbona sikuelewi, una changamoto gani? Au una alikuwa ni meja yeye wa jeshi, lakini pia ni DC. Sasa alikuwa pale wilaya ya Urambo na tulifahamiana kwa sababu kama nilivyosema kwamba nilikuwa na watu wa aina mbalimbali ambao tulikuwa tunakutana nao.
Ndio.
Hasa alikuwa ananishangaa namna ambavyo jina langu lilivyo kubwa, lakini mazingira, lakini kumbe alikuwa hajui siri yangu mwenyewe kwamba niliishi vile kwa kufuata nini yale masharti.
Okay.
Kwa hiyo tulikuwa tunafuata masharti hayo, kulala chooni na nini. Kwa hiyo hata moja ya vitu pia ambavyo navikumbuka pamoja na kuanzisha ligi ya mpira pale, nilikuwa nawalipa wachezaji.
Sawa.
Nilikuwa nawalipa wachezaji. Yaani kama unavyoona ligi hizi zingine, mimi nilikuwa ndio mmiliki wa hiyo timu, kwa hiyo nilikuwa na manager, nilikuwa na management kwa ujumla, maana yake kwamba nilikuwa na manager wa timu, nilikuwa na coach, umeona, nilikuwa na discipline master wa timu, mtu wa nidhamu na nini, na nilikuwa nawalipa posho.
Na timu haingizi fedha.
Haina, hakuna chochote. Na kwa nini niliingiza kutumia matumizi kwenye timu? Ni yale masharti sasa nilikuwa napewa na mganga. Kwa sababu kuna wakati niliambiwa namna unavyotumia pesa zinaisha kwa haraka, ndio namna ambavyo pesa zinafanyaje, zinaongezeka. Ila kwa mambo ya kijinga kijinga.
Okay.
Maana yake kwamba ya maana kwamba hata nilijenga nikawa na nyumba, nilinunua majumba na nini, nilinunua magari kama hivyo, lakini vitu vya hovyo nilikuwa nashauriwa kuvifanya vingi kuliko. Kwa mfano mimi nilikuwa naweza nikaenda baa. Nikifika baa hata pale Usoke kijijini kwetu kulikuwa kuna vigrocery hivi. Mimi wengine walikuwa wameshanizoea, wakishasikia tu Hamisi kaja. Kaingia jioni, maana mara nyingi kipindi kile Tabora tu Dar es Salaam tulikuwa tuna shirika la ndege wanaita Precision Air. Nafikiri mpaka leo bado hilo shirika lipo. Ndio nilikuwa napenda kusafiri sana na shirika hilo la ndege. Kwa hiyo nilikuwa mara nyingi kitoka Dar es Salaam ilikuwa inatua Tabora hapa saa 9:50. Kwa hiyo ina maana kutoka hapa Tabora mjini kwenda kijijini nilikuwa natumia gari ndogo. Maana nilikuwa sipandi mabasi. Kwa hiyo nilikuwa naambiana tu Hamisi kaja, kaja tayari watu wanajaa. Kama ni baa wanajua anapendaga kuja baa fulani, watajaa. Na mimi nikifika pale kweli hata yule mwenye baa akishaniona tu namuuliza una kreti ngapi? Labda ananiambia na kreti 10, namwambia kreti 10 haziwezi kuwatosha wana kijiji hawa, agiza kreti zingine. Kwa hiyo nilikuwa nafanya mambo ya ajabu, nanunua mapombe.
Na kuna tukio ambalo nakumbuka niliwahi kupewa na mganga maelekezo hayo kwamba niende nikatoe sasa hizo kafara, maana kuna kafara za aina nyingi.
Sawa.
Moja ya kafara ambayo niliambiwa hivi ni katika kununua pombe, nikaambiwa nunua pombe wanunulie watu na uweke mashindano ya kunywa pombe. Na katika yale mashindano ya kunywa pombe, hakikisha katika yale mashindano watu wanakunywa pombe mpaka apatikane hata mtu mmoja atakaye kufa kwa ajili ya pombe.
Sawa.
Ilitokea hiyo hapo Usoke nyumbani kwetu, na nikaambiwa hilo tukio kalifanye kule kule nyumbani kwenu.
Okay. Yeah.
Kweli wakati huo sasa nilikuwa na chuma ulete na endelea kuleta hela, maana ile chuma ulete nilikuwa naendelea kuitumia.
Ndio.
Sasa baadaye nilianza kwenda miji mikubwa, Arusha, Moshi, naenda mikoa mikubwa mikubwa tu, naenda wapi wapi. Na nilikuwa nikienda ni mfano Arusha, nilikuwa naenda na Arusha. Kumbuka kipindi kile Arusha kwa kuna hoteli inaitwa Impala Hotel. Ilikuwa inamilikiwa na tajiri mmoja alikuwa anaitwa Mlema kama sikosei. Sasa hivi ameshafariki, yule mwenye ngurudoto yule.
Okay.
Kulala kipindi kile mtumishi ilikuwa dola kadhaa, kati ya dola 120 kama sikosei, miaka hiyo.
Kipindi hiko.
Kipindi hicho dola 120. Lakini mimi nilikuwa naenda pale siku mbili, siku tatu, chuma ulete inanipa milioni 8, milioni ngapi, milioni 10, milioni 18, milioni 20, inategemea nimeenda kufanya vitu hivyo kwa maduka ya watu wa namna gani. Kwa hiyo sasa nikaambiwa, nilipopata hizo pesa, nilivyoenda kwa mganga nikatoa ile kwa mganga, ndio nikaambiwa nenda nyumbani kwenu. Ukifika nyumbani kwenu hakikisha unatoa kafara kwa mtu kuhakikisha anakufa. Maana yake kwamba unafanyaje? Unanunua pombe mpaka atakapopatikana mtu amekufa ndio utatoka kule. Vinginevyo hakikisha kwamba hautoki mpaka umefanya hilo tukio. Kwa hiyo basi nikaona hapa ili njia ya kuweza kuwapata watu wadau wa kuweza kunisapoti katika hilo. Nilipofika kule kijijini nikaweka mashindano. Nikaandaa mashindano ya kunywa pombe. Na kwa sababu tayari nilikuwa maarufu kwa sababu ya zile timu za mpira, lakini kwa sababu pia mamangu mzazi yuko pale, wadogo zangu wako pale, yani familia kwa ujumla wako pale.
Ndio.
Kwa hiyo ina maana watu waliitika kwa wingi nilivyotangaza kwamba tutakuwa tuna mashindano. Na ilipita kabisa nani ya niliwapa watu kazi ya kutangaza kabisa.
Gari. PA tangaza.
Ya, kama vile mtu anapita humo anatangaza kabisa, ukatangaza na mtu namlipa hela. Na nilivyotangaza kweli mashindano yale watu wakajitokeza kwa wingi. Walivyojitokeza kwa wingi kwenye mashindano yale ya kunywa pombe, na nakumbuka pale walikuja watu mbalimbali, hasa kuna mtu mmoja ambaye wakasema nyinyi wote mmekuja ni sawa, lakini kiboko hapa tungempata Mohamed. Ukiacha yule Mohamed rafiki yangu wa Mwanza ambaye nisema anaitwa Mohamed Maenga, sasa huyu Mohamed walimuita jina maarufu Baba Kiniga.
Yeah. Yeah.
Pale kijijini ndio alikuwa bingwa wa kunywa pombe. Hakuna mtu anamzidi, hakuna mtu anamfikia.
Okay.
Wakasema hapa tukimpata Mohamed Baba Kiniga. Huyo bwana alikuwa agent wa mabasi kampuni moja inaitwa Namans, ambao ni kampuni ya mabasi siku hizi siioni.
Okay.
Walikuwa wanafanya safari kati ya Kaliua na Tabora mjini.
So.
Kaliua Tabora. Kwa hiyo bwana yule akaandaliwa, akaambiwa bwana Hamisi kaja, ametangaza, tulikuwa tunakutafuta. Akasema mimi hiyo hela nachukua. Na wewe nilitangaza mshindi wa kwanza kiasi fulani, mshindi wa pili kiasi fulani, mshindi wa tatu kiasi fulani. Sasa kabla hawajaanza kunywa, maana nilivyotangaza asubuhi yake kweli watu wakajaa kwenye hiyo baa.
Kulikuwa kuna audition.
Na sisi tulichokifanya ni kwamba ili mtu aweze kushiriki, moja, ili mtu aweze kushiriki, kwanza nilichokifanya mimi nilishirikisha serikali. Napozungumza nilishirikisha serikali nikiwa na maana kwamba katibu tarafa alikuwepo, aliyekuwa mkuu wa kituo cha polisi yani OCS wa pale pia nilimshirikisha, na uongozi wa serikali ya kijiji. Sio kwa barua rasmi, ni kutoa tu taarifa, kuna 1 2 3.
So.
Lakini maanake kwamba nani sasa atakayelisimamia lile shindano? Maanake kwamba ile kamati yangu ambayo ilikuwa inashughulika na mambo ya ligi ya mpira huko huko pia nikawaleta walisimamie pia na tukio hili. Kwa hiyo ina maana kwamba sasa mshindi wa kwanza atakapata kiasi fulani, na nikatoa kiwango pia cha namna ya mtu anatakiwa anywe kiasi gani.
So.
Kwa mfano nilisema mtu akimaliza kreti moja, kreti ya bia, ninampa kiasi fulani.
So.
Mtu akimaliza nusu kreti, maana nilikuwa najua kreti unazungumza bia zaidi ya 20. Lakini ilikuwa pia kuna pombe kali.
Pombe kali kulikuwepo viroba. Miaka ya nyuma kulikuwa na pombe zinaitwa viroba, vinakaa kwenye pakiti za kijani, hatari sana zile.
Ndio.
Ile sijui kilevi, maana nilikuwa situmii zile, sijai kunywa. Sijui zilikuwa zina kilevi kiasi gani, lakini ilikuwa ni kiwango kikubwa sana cha.
Ndio maana walipiga stop serikali nasikia.
Ndio maana vilipigwa na stop na serikali. Hasa basi yule bwana ambaye walisema ni bingwa, ambaye waliamini kwamba ndio anaweza kuwazidi wote, akasema mimi hizi bia huwa silewi, mimi mniweke upande wa. Kwa hiyo ina maana wale wa bia walikuwa na kiwango chao pia cha pesa, na wale wa pombe kali walikuwa na kiwango chao. Kwa hiyo akasema yeye tumweke kwenye hii spirit, yani pombe kali.
Pombe kali.
Nikasema sawa. Nikamwambia sasa kabla hamjanywa tulinunua supu kwanza. Pale tulinunua supu ya kuku.
Supu ya ng'ombe, mbuzi.
Pale kijijini kwetu sisi supu maarufu ni kuku.
Kuku. Sawa.
Yaani kule kijijini kwetu sisi kuku ni wengi sana.
Okay.
Kwa hiyo nilinunua masufuria yote ya kuku, nyama za kuku zilizokuwa zimepikwa siku hiyo. Niliyanunua yote nikaweka pale, wakapasha, wakapiga msosi wa kutosha.
Kabla ya pambano.
Wakapiga kabla ya mechi. Kwa hiyo wakapiga kuku pale na chapati na nini, mko fiti, mko fiti. Basi kikapulizwa kipenga. Na mimi nimetulia hapo.
Okay.
Kikapulizwa kipenga hapo. Wakaanza piga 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 piga. Yule bwana kweli akawa tishio. Maana alikuwa anakata vile viroba anaweka kwenye glasi akimimina ngoma kutoa. Akakata na nyingine anatembea tembea hatua anarudi. Mimi nilimpa uhuru na sikutoa muda. Nilitamani kwamba wawe uhuru tu paka pale itakapotokea mtu mmoja maana nilikuwa najua mimi nini nakifanya.
Nini? Okay.
Kwa hiyo mimi nilichozingatia ni kile, sikuangalia thamani ya fedha au nini kitatokea baadaye au itakuwaje. Na kweli tumeenda hivyo. Yule bwana akapiga, vilikuwa viroba vinne, akapiga vingine, akapiga vitano, vikafika sita, vikafika saba, vikafika wale wabia na wao wanaendelea. Kafika 8, ikafika 9, ikafika 10, 11, 12, 13. Hapo naona bado mzima.
Yeah.
Nikaona huyu kweli hela yangu anabeba. Kwa hali hii sasa nikawa sijui matokeo yatatokea wapi kwa lile nalolitaka. Itatokea kwa huyu wa bia au itatokea kwa huyu wa viroba, sijajua. Bwana. Sasa pale tulikuwa tumekaa, mkuu wa kituo, rafiki yangu mmoja alikuwa anaitwa Papa. Walimuita jina maarufu Papa kwa sababu alikuwa anapenda kuvalia suruali umu. Kwa mkuu wa kituo cha polisi Usoke, rafiki yangu.
Okay.
Lakini kwa na rafiki yangu mmoja pia ni polisi, sijajua sasa yuko wapi, alikuwa anaitwa Afande Alex. Alikuwa mtu wa Sumbawanga huko, maana nilikuwa nafahamia na watu wengi, alikuwepo katibu tarafa. Lakini wakati pia mashindano haya yanaendelea, alikuwepo mheshimiwa diwani wa hiyo kata ya Usoke.
Sawa.
Rafiki yangu mmoja anaitwa Mr. Steven Chambala. Sasa sijui kama leo bado mpaka leo ni diwani, lakini nafikiri alishastaafu. Kwa hiyo bwana, tumeendelea hivyo. Amefika 10 na kitu, ile anaisogelea 20. Bwana, zile pombe kumbe ni hatari. Hasa alikuwa kama amesimama kiroba kingine, akamimina. Alivyomimina akapeleka. Sasa akawa anapeleka, watu wanashangilia. Kumbuka watu walikuwa na mashabiki wanashangilia, wamejaa hivi, kina mama, kina dada, kina nani.
Ndio.
Lakini mama yangu mzazi pia anaishi jirani na pale tukio lilikuwa linafanyika.
Yeah.
Hasa alikuja kuniuliza, kwa nini unafanya hivi mwanangu Hamisi? Sasa kwa sababu nilikuwa na wajibu kwa hivi, namwambia mama, nyumbani kuna chakula. Na kwa sababu kumbuka mimi nilikuwa nikitaka kwenda kuhemea, mimi nilikuwa sihemei debe moja, chakula cha nyumbani kule kijijini. Mimi nilikuwa naenda nanunua lori zima.
Yeah. Lori. Yeah.
Lori, na maana naposema lori la mahindi, maana yake kwamba nauliza wapi wanauza mahindi kwa magunia. Wananiambia sehemu fulani. Naenda kununua lori. Sasa namuuliza mama, chakula huna? Na mamangu mimi alikuwa anapenda sana kula vizuri. Sukari nimemletea mfuko.
Okay.
Mahindi kuna gunia 60 70 ziko ndani. Umeelewa?
Yeah.
Kuku nimenunua labda tenga, maana hata hapo nilikuwa nikifika mimi wale wauza kuku wa vijiji vyote vya jirani wanajaa.
Ndio.
Kwa sababu mamangu alikuwa anakaanga pia nyama za kuku kwa ajili ya biashara. Kwa hiyo mimi nilimzuia kufanya biashara, maana namlipa mimi pesa ya matumizi. Kwa hiyo zile kuku nilikuwa nazinunua zote, namwambia pale kaanga watu tule.
Okay.
Kwa hiyo nilikuwa nikifika mimi ni kula ni kunywa. Sasa akinifuata kule ba akinigombeza, namwambia acha kuniambia habari hizo, kwa sababu mahitaji yote si unayo pale.
Ndio.
Na pale kumbuka tulikuwa tumefunga paka na mashine ya kusaga.
Aha.
Ile mashine ya kusaga tuliifunga ili iweze kusaidia familia.
Pale nyumbani, sio biashara.
Sio biashara.
Kwa hiyo kama ni kusaga, watu wasage chakula kiende pale, watu wale.
Zile gunia ndo ziwe zinatangania hapo.
Na ile mashine wakati inafungwa pale, sikutaka kuweka wazi kwamba mmiliki ni nani, lakini tulitamani tu kwamba wajue kwamba ile inamilikiwa na mdogo wangu. Lakini lengo kubwa kabisa halikuwa la sisi kutufanya tufanye biashara, ilikuwa ni kusaidia watu wenye mahitaji mbalimbali, lakini kusaga chakula kwa ajili ya familia. Ndio maana tuliifunga pale pale nyumbani, sio kwa ajili ya biashara.
Sawa.
Lakini pia mama na wadogo zangu, mimi wadogo zangu wote baada ya kuwa nimefanikiwa katika maisha yale, wadogo zangu wote, na maana alikuwa mtu akiugua wananipigia simu, mimi natoa pesa. Kwa hiyo ina maana hata alivyokuja kutaka kuingilia yale mashindano nayoyafanya, alikuwa mpole baada ya kuwa nimemwambia hivyo, ndugu mwandishi, kama nilivyokuambia wewe.
Sawa.
Kwa hiyo nini kilitokea? Alivyoinua glasi mara ya pili akapeleka mdomoni, watu wanashangilia, anaenda akapiga mweleka pale, pu, chini.
Chini.
Yaani alianguka tu kama furushi, pu. Wale wote waliokuwa wanashangilia, wale maaskari walikuwepo pale, katibu tarafa, sijui diwani, wale wote waliingia mitini, yani wakakimbia. Yani
Shindano likakosa mtu hata mmoja.
yani hakuna hata mwenye baa hakusimama. Mwenye baa alikuwa jamaa mmoja anaitwa Mihayo Kafuvi. Ameshafariki sasa, ni kijana mmoja ambaye alikuwa ndo anamiliki hiyo. Walikimbia. Ina maana kuanzia mwenye baa na wale wahudumu wake. Nakumbuka yule bwana Mihayo Kafuvi ambaye alikuwa anamiliki hiyo baa, pia alikuwa na mke wake ambaye alikuwa anaitwa Mama Lucy. Ndio walikuwa wanasaidizana kusimamia hiyo grocery.
Yeah.
Kwa wote walikimbia. Na wale wote waliokuwa kama, na hata wale ambao walikuwa wanakunywa wamekuja tu kwa ratiba zao.
Walevi wengine.
Walevi wengine manake nazungumzia walevi wengine wote walikimbia. Kwa hiyo hata naamini hata kama kuna ambaye hakulipa walitembea na hizo hela. Hasa walivyokimbia, mimi kumbuka ndio nimeleta lile shindano. Mimi ndio nimeanzisha hiyo ngoma, tunafanyaje? Ndipo nikachukua maamuzi ya kutafuta gari. Kutafuta msaada wa haraka ni kumbeba kwenye gari kumpeleka hospitali.
Sawa.
Tukampeleka kituo cha afya pale Usoke. Na bahati nzuri hata yale mashindano yanafanyika, hata aliyekuwa tuseme mganga wa hicho kituo cha afya naye alikuwa miongoni mwa watu waliokuwepo pale. Kwa hiyo na wale waliokimbia naye pia alikimbia. Kwa dokta mmoja rafiki yangu sana anaitwa Dr.
Sawa.
Majula. Nimepata taarifa hivi karibuni kwamba alistaafu kazi kama sikosei, lakini pia alikuwa anapiga bia kidogo kipindi kile, nimesikia ameshaacha na namuombea kwa Mwenyezi Mungu aendelee vile, akaachana kabisa na haya mambo.
Sawa. Amen.
Kwa hiyo yeye nikamkuta kule. Bahati nzuri yeye alikimbia, alikimbilia kazini. Wale wengine walikimbia, kila mtu alienda na njia yake.
Sawa.
Ndio nikampeleka mgonjwa sasa, wakamweka pale, wakampiga drip. Piga drip. Sasa cha ajabu ni kwamba wakati wanaendelea na matibabu, ule mwili ulianza kuvimba wa yule bwana.
Wa yule bwana.
Ukibonyeza hivi inakuwa kama vile embe iliyoiva. Ukibonyeza hivi, si unajua ukilibonyeza embe hivi linabonyea, na mwili ukawa hivyo hivyo. Alafu anatoka maji mengi sana, jasho kama jasho hivyo. Kwa hiyo ameendelea hivyo, mimi nikamwambia dokta kwamba mtibuni, itakavyokuwa mtanijulisha. Mimi nikachukua gari nikarudi zangu kwenda kuendelea na ile baa sasa zimefungwa. Kwa hiyo walivyoona maana wamekimbia. Kwa hiyo mimi nikaenda baa nyingine. Kwa hata zile bili nakumbuka ambazo nilikuwa nadaiwa kwenye ile baa ya kwanza, mmiliki wa ile baa ya kwanza alinifuata. Basi mwili unabonyea.
Ndio.
Changamoto. Kalazwa hapo. Mimi sasa nimeshaenda kukaa kwenye baa nyingine, na wale ambao walikuwa wananidai kule wameshakuja wamenikuta huko, nimewalipa.
Ndio.
Ndio wale walionikimbia kule sasa ndio wakaanza kuwa narudi mmoja mmoja. Walivyosikia kwamba hasa nilienda kwenye baa nyingine ilikuwa inamilikiwa na mtu mmoja alikuwa anaitwa Hasani Mahinda kama sikosei. Kwa hiyo nimekaa pale na kwenye hiyo baa nikiwa pale huko nauliza hali ya mgonjwa anavyoendelea. Lakini nilikaa mpaka usiku, baadaye nikachoka nikaondoka kwenda kulala.
Ndio.
Na mimi nilikuwa nikienda nyumbani, mimi nilikuwa silali nyumbani, pamoja na kwamba nilikuwa tayari namiliki nyumba kule, nilikuwa silali, nilikuwa nalala lodge.
Ndio.
Na wakati mwingine watu walikuwa na feel nalala pale Usoke. Mara nyingi nilikuwa silali Usoke.
Sawa.
Kwa hiyo mara nyingi walikuwa wanaweza kuona nimeingia kwenye lodge hii, wakajua niko humu. Kumbe baadaye usiku mimi natoka, nawasha gari naondoka.
Mara nyingi nilikuwa naenda kulala Tabora.
Ya, sawa.
Na hapo Tabora mara nyingi nilikuwa napenda kufikia Orion, ambao zamani nilikuwa naita Tabora Hotel.
Mm. Okay.
Hasa nimelala, sio bahati nzuri kwa sababu hiyo changamoto ya yule mtu ambaye niliona kuna hiyo shida lazima nione matokeo yake ni nini, ilinilazimu nikalala.
Mm.
Kwa hiyo nilala, kuna loji moja inaitwa Flower iko pale, ilikuwa pale Usoke.
Mm. Ndio.
Ilimilikiwa na bwana mmoja anaitwa Fikiri Kasunsumo.
Eh.
Kwa hiyo nikalala. Asubuhi nilivyoamka nikaenda kusalimia pale nyumbani kwa Maza, alafu baadaye nikampigia simu, maana dereva wangu alikuwa amerudi kulala Tabora.
Mm. Sawa.
Kwa hiyo nikampigia simu, nilimpigia mapema asubuhi aje ili twende tukale supu Urambo.
Sawa.
Kwa hiyo dereva wangu akatoka Tabora akaja mpaka hapo akanichukua, tukawa tumeenda Urambo.
Mm.
Kutoka pale Usoke kwenda Urambo ni karibu, ni kama kilomita 10 na kitu tu.
Ndio.
Kwa hiyo tukawa tumeenda. Sasa nilivyokuwa kule Urambo nikawa nimeenda sehemu moja ambayo ni maarufu sana wanatengeneza supu.
Mm.
Nikawa nimeenda pale, bahati nzuri nimeenda pale, kumbe na diwani wangu ambaye naye alinikimbia, kumbe naye alikuwa ameenda Urambo, maana ilikuwa ni kipindi cha vikao na fili vya halmashauri, yani full council.
Yeah. Sawa.
Kwa hiyo nikamkuta pale kwenye supu, naye ndio akaniona, akaniuliza vipi Hamisi, habari za Usoke? Salama. Umeingia muda gani? Nikamwambia ndio nimeingia muda si mrefu. Ambia ulifikia wapi? Nikasema nilivyotoka kule nyumbani niliingia tena sehemu kidogo, kuna kitu nilikuwa nafanya hapo mjini, afu ndo nimekuja hapa.
Mm. Ndio.
Akaambia una taarifa?
Mm.
Nikamwambia hapana, sina taarifa. Akaambia bwana, mgonjwa amefariki.
Mhm.
Yule bwana yule ambaye alikuwa anakunywa maviroba yale, yule Mohamed amefariki.
Yeah. Okay.
Amefariki, ambia yeye. Kaambia bwana amefariki. Kaambia hamna shida. Sasa wakati ananihadisia ile amefariki, wakati sasa tayari ndo tunaagiza supu, akapigiwa simu.
Mm. Yeah.
Yes, ndio diwani wa ile kata.
Sawa.
Kumbe anapigiwa simu kwamba kumbe baada ya kuwa amefariki, polisi kule kijijini walipiga simu kwa OCD Urambo.
Mm.
Sasa ikaonekana kwamba OCD ametuma tayari gari na maaskari waende kumkamata yule aliyefanya mashindano hayo ya kunywa pombe, yani mimi sasa.
Sawa.
Sasa ndo akaniambia diwani, bwana, hii simu umeona, umesikia naongea na simu hapa. Hii simu kuna gari imeenda sheli hapo, kwenda gari ya polisi kwenda kuweka mafuta, wanakuja kukuchukua huko, wamekuja hawajui kama huko hapa.
Mm. Mm.
Nikasema ngoja kunikamata mimi, ambia yeye, mimi Nikamwambia sasa kwa nini unapata shida?
Mm.
Akaniambia bwana, mimi nikuombe kwa sababu ya hii issue ilivyokaa.
Mm.
Sasa hapa ananiambia diwani, akaambia wewe pita tu mbele kwa mbele, tembea.
Mm. Sawa. Mm.
Yaani mimi nikimbie. Nikasema mimi nikimbie?
Mhm.
Sasa kwa sababu hajui mimi ni mtu wa namna gani, wananiona tu hivyo.
Eh. Mm.
Nikasema mimi siwezi kukimbia.
Mm.
Na wakati huo kweli ukumbuke nilikuwa na nguvu, ukiondoa zile chuma ulete, lakini pia nilikuwa na nguvu zingine ambazo zinatisha kweli.
Sawa.
Kwa hiyo baadaye kweli nikawa sasa nimemwambia yule diwani kwamba ni OCD Urambo ndio ametuma askari Usoke kijijini. Okay, ngoja niende.
Mm.
Wewe Hamisi, ananiambia yule diwani, Hamisi usiende wewe, wataenda kukuweka ndani. Nikasema hakuna mtu wa kuniweka ndani mimi.
Mm.
Wewe unanisikia au unanijua?
Mhm.
Nikamwambia dereva wangu washa gari. Huyo dereva wangu alikuwa anaitwa Shabani.
Sawa.
Yeah. Na sasa hivi nafikiri nasikia anafanya kazi ya halmashauri ya wilaya ya Urambo. Dereva ofisi ya mkurugenzi kama sikosei. Kwa hiyo nikaondoka mpaka polisi.
Okay. Mm.
Nafika pale polisi Urambo pale, nikateremka kwenye gari, nikamwambia dereva nisubiri.
Mm.
Nikaingia pale reception, nikakuta pale wale maaskari wanakuaga pale mapokezi.
Yeah.
Nikamwambia nina shida na OCD.
Mm.
Wakanielekeza ofisini kwake, una shida gani? Nikajieleza, nikamwambia na shida naye. Wakanielekeza bahati nzuri OCD alikuwa mama kipindi kile.
Ah, sawa.
Nilivyofika pale kwa OCD ofisini kwake nikamsalimia, mama, habari yako?
Mm.
Salama. Habari. Na huku najiamini.
Sawa.
Nikamwambia mama, mimi naitwa Hamisi, Hamisi Usoke.
Mm.
Mimi ndo Hamisi Usoke.
Okay.
Akanishangaa, wewe ndio Hamisi Usoke?
Mm.
Maana lile la Usoke nimekuambia nilipewa tu kwa sababu ya nini?
Yeah.
Ya wanasema vijana kumiliki nini? Hela kidogo.
Hela, pesa.
Pesa, mawe wanaita vijana.
Ehe.
Kwa hiyo mimi nikamwambia mama, mimi ndio Hamisi Usoke.
Mm.
Nimekuja baada ya kusikia kwamba ninatafutwa na jeshi la polisi kupitia ofisi ya OCD wilaya ya Urambo.
Umetuma vijana.
Akaniambia umetuma vijana kule, akasema ni kweli. Nikasema sasa kwa sababu bahati nzuri wakati unawatuma, mimi bahati nzuri nimetokea niko hapa hapa wilayani, nikaona nisikusumbue.
Mm. Yeah.
Cha msingi ni nini? Nikatamani bora nije mimi mwenyewe. Kwa hiyo nimekuja mimi mwenyewe. Ndo akasema basi subiri, nikakaa. Akapiga simu.
Mm.
Kuwaambia wale vijana. Kumbe sasa wale vijana nao, kwa sababu baadhi yao waliokuja wananifahamu, kwa sababu si ni maarufu wilayani.
Ah, sawa. Yeah.
Kwa hiyo wamekuja kwa mkwala, wameenda na ile cruiser. Unajua polisi nao na mikwala.
Yeah.
Kwa hiyo kwa mkwala wameenda kufika pale nyumbani, imepigwa nolinda moja kali sana kumtisha maza pale kwamba wanamhamisi kwa na mabunduki yao na nini.
Mm. Mm.
Sasa wanapiga misele pale na nini, mara simu inapigwa na bosi wao kwamba jamani, Hamisi tuko naye huku Urambo, naomba mrudi.
Mm. Mm.
Sasa ule muda wao wanajipanga mpaka kurudi, mimi nimeshamwambia, maana nilimwambia tu OCD, nikamwambia mimi niliandaa mashindano ya kunywa pombe, na mashindano niliyoandaa walikunywa pombe ambazo zimepimwa na TBS.
Mm. Yeah.
Hawajanywa pombe haramu na nini na nini. Peleka madaktari wako, na wewe si mkuu wa polisi, peleka madaktari wakachunguze kujua ule mwili wa marehemu umetokana na sumu au ni pombe za nani. Nikamaliza.
Mm.
Vinginevyo mimi napatikana, namba zangu za simu hii hapa, na kwa sababu ya usumbufu naongea tu ukweli.
Mm.
Nikasema mimi ni mdau wa jeshi la polisi na mdau katika nchi, nawaachia hela ya mafuta, mimi narudi nyumbani, mimi nitakuwa niko nyumbani, mfanye mambo mengine ya kupima mgonjwa na marehemu, mwili wa marehemu kujua ikoje, halafu nyinyi mtarudi kuja kuniambia au mtanitafuta kama kuna changamoto.
Mm. Okay. Mm.
Nasema vile, na ile nguvu pia nilikuwa nayo ilikuwa inasaidia. Nazungumza ile nguvu ya kimajini ile.
Ile nguvu iliyoko nyuma yako, majini yale.
Yaani yule mama ni pamoja kwamba kumbuka ni mkuu wa polisi wilaya OCD.
Mm.
Kuzungumza OCD sio mtu mdogo, lakini alivyokuwa anaongea na mimi ni kama anatetemeka, kama anaogopa.
Mtu mkubwa, mtu mkubwa sana.
Yaani kama vile anaongea na lijumba kubwa kama hili.
Okay.
Uchawi ni kitu kibaya, ushirikina ni kitu kibaya.
Mm.
Na ndio maana nataka niseme, lakini pamoja na yote kiboko ni damu ya Yesu peke yake.
Mm. Amen.
Kabisa kabisa kabisa. Yaani very serious nakwambia. Na mimi nataka niseme, ndio maana nasema mimi ushuhuda huu, kwanza wewe Faza nikupongeze kwa kuona umuhimu wa kuchukua shuhuda.
Mm. Amina.
Unajua watu wengine wanafikiri kwamba huwa kuna namna mtu anaweza kutengeneza mazingira ya kuongea tu.
Eh.
Mimi najaribu kukupa mfano mmoja mdogo.
Mm.
Mwaka fulani niliwahi kuanguka na gari.
Sawa.
Sehemu moja wanaita Singida.
Mm.
Sehemu moja panaitwa Ikungi.
Ikungi.
Ikungi. Huyu Kassim
Mm.
Majaliwa ambaye ni waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Majaliwa.
Mheshimiwa. Mm.
Nakumbuka miongoni mwa watu ambao kwanza alikuwa hajui kama mimi nina nguvu za chuma ulete.
Mm. Mm.
Wakati naanguka na ile gari, nilikuwa natoka Dar es Salaam ninakwenda Tabora.
Mm. Mm.
Na nakumbuka wakati nimefika pale Singida, yeye alikuwa katibu wa chama cha walimu mkoa wa Singida.
Mm.
Nilifika pale kwake kwa maelekezo ya rafiki yetu mwingine ambaye nilikwenda pale, nilikuwa manake nilikuwa nahitaji fedha kidogo kuongeza mafuta ili niendelee na safari yangu.
Ndio. Mm. Sawa.
Kwa hiyo nilipita pale ofisini kwa Majaliwa, Kassim Majaliwa.
Mm.
Akaniwezesha hela kidogo, nikaenda nikaweka mafuta.
Mm.
Badala ya kuondoka niendelee na safari kwenda Tabora, kwa sababu ya yale maelekezo nayo yasema sasa ya hayo mambo ya kimajini, niliambiwa nirudi kwanza nyuma.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nilirudi nikaenda mpaka sehemu moja wanaita Ikungi.
Yeah.
Nikiwa pale Ikungi nilikaa nikala bia sana pale Ikungi.
Mm.
Yeye Majaliwa anajua mimi nimeshaondoka. Matokeo yake ni nini? Nilibeba mwanamke. Ndio nilikwambia kwamba nilikuwa siruhusiwi kupandisha mwanamke kwenye siti ya nini?
Ya mbele.
Ya mbele.
Mm.
Sasa kwa sababu nilikuwa nimeshalewa,
Mm.
nazungumzia sasa tukio, nimehama kwanza huko kidogo kujaribu kuzungumza mazingira ya namna jinsi nilivyokuwa.
Sawa. Sawa.
Huyo Majaliwa namkumbuka mpaka leo na namshukuru sana Kassim Majaliwa.
Mm.
Na kama kuna kitu nachotamani katika maisha yangu ni siku moja Mungu aje kuniwezesha kukutana na Majaliwa. Kwa sababu nakumbuka yeye alinisaidia mimi niendelee na safari, na akajua mimi nimeondoka naendelea na safari. Kumbe mimi nimesharudishwa nyuma. Hasa nikiwa nyuma nimerudi, baada ya kuona Tabora nikarudi huku nyuma, ndio baadaye nikampata mwanamke. Huyo mwanamke nilivyompata alikuwa tu ni hao wanawake tu ambao wa kuokota okota, binti mmoja tu mzuri sana pale Singida, sehemu moja inaitwa Ikungi.
Okay. Sawa.
Ni hawa tu wanawake wanao nafikiri hao ambao wauzauza baa.
Okay.
Nikampata yule mwanamke. Kosa nilolifanya, maana nilimwambia twende wote tukalale Singida, alafu ikiwezekana kesho tutaondoka na wewe, naenda nyumbani kwetu Tabora.
Mm.
Akanikubalia. Hasa kosa nilolifanya, akakaa kwenye ile siti ambayo nilisema ni siti nakaliwa na nani? Na mfalme.
Okay.